Yes, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Unapata habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K Suru baby, ni aje ni aje. He's back.
Yes, of course, I'm back na baada ya tu kuwa back lazima nikuambie kwamba Tatu Mzuka ni miongoni mwa nafasi ambazo umepewa wewe Mtanzania za kubadilisha maisha yako. Of course, watu wanasema tuna mbuga za wanyama, unaweza ukaenda kutafuta kazi Serengeti. Tuna mlima Kilimanjaro, unaweza ukapandisha wazungu mlima Kilimanjaro.
Yeah.
Unaweza ukaenda kuvua huko baharini, si ndio?
Baharini, yeah.
Well, kuna Tatu Mzuka pia, unaweza ukaamka tu asubuhi na simu yako ukacheza na pia ukapata mkwanja kupitia Tatu Mzuka. Kama ni Vodacom unalipa kupitia M-Pesa, Airtel na Tigo, unachagua option ya kulipa bill na weka namba ya kampuni ambayo ni 555111, kachague namba zako tatu za bahati unazoziaminia, zile namba zako tatu za ushindi 446, bila kuacha nafasi unaandika EATV, unaweka kiasi cha pesa, tuma, cheza Tatu Mzuka. Kila baada ya lisali moja unaweza kuwa miongoni mwa wale watu zaidi ya 2000 wanaoondoka na mkwanja wa kutosha kupitia Tatu Mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, of course, endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Usipitwe na story kubwa leo. Bana, mahusiano ya Billnass na Nandy sasa ni kaka na dada.
Hata Maua Sama anamwita dada, Vanessa anamwita dada.
Lakini pia Shamsa Ford amefunguka juu ya tuhuma za kumfilisi mume wake Chidi Mapenzi baada tu ya kuingia kwenye ndoa.
Ili kufika sehemu fulani lazima vitu fulani uviache, uvisawazishe ili muweze kufika sehemu fulani.
So stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Really?
Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tunaangalia video clip ya Haji Manara ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sports Club.
Aha.
Hii clip ilikuwa na trend sana kupitia Instagram Tanzania, inamuonyesha kama amechanganyikiwa hivi, ameshika kichwa hivi anachanganyikiwa, alafu na kuna nyingine ilikuwa ina trend wakawa wameedit kwamba kwa kuna speech fulani hivi rais anaifanya na maneno fulani ambayo rais alikuwa anayasema, alafu yeye anaonekana kama vile anachanganyikiwa.
Akiwa yani amekaa, anashika moyo like
Well, basically Haji Manara mwenyewe anasema kwamba kitu ambacho kilimfanya akakosa raha muda ule ni kwamba kwanza Okwi alikosa penati, kitu ambacho kiliwapelekea Simba wao wamefungwa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar.
yeah.
Na kitu kingine ni kwamba waliweza kukaa kwenye msimu wote wa ligi bila kufungwa, lakini wameshindwa kumaliza msimu wote bila kufungwa.
Yeah.
Umeshanielewa? Rekodi ambayo angeweka ingekuwa ni miongoni mwa rekodi nzuri katika club ya Simba. So basically ni miongoni mwa videos ambazo zina trend sana Tanzania na wanaweka kama this is Simba, japokuwa this is Simba pale pia haijasemwa, wanaweka tu kumtania kwamba this is Simba, afu mshikaji anachanganyikiwa.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Bwana, hivi karibuni Billnass alimuita Nandy dada yake na Nandy akamuita Billnass kaka yake, kitendo ambacho kiliwashangaza watu wengi. Jamani, ukaka na dada umetoka wapi kati ya Billnass na Nandy?
Yes, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, wote ni wasanii, wote lazima wapeane ushirikiano kwenye kutangaza na kusambaza kazi zao kama ambavyo wasanii wengine wa Bongo Flava wanafanya.
Yeah, man.
Billnass leo kwenye ENEWZ anatuambia kwamba mahusiano yake na Nandy yaliisha na baada ya hapo aliweza kuwa na mahusiano na mabinti wengine wawili. So anaona kama hiyo ni historia ya zamani sana, hawezi hata kumuita tena ex wake, watabaki kuwa kaka na dada.
Na dada.
Kwenye ENEWZ Billnass.
Ni dada yangu kibusara, ni dada yangu. Inaweza ikawa kiumri, inaweza ikawa pia dada yangu, sina hakika sana na hilo, lakini ni dada kwa heshima, kwa sababu no matter how au kwa namna yoyote vile sijawahi kutomheshimu yeye. Kwa hiyo namheshimu kama dada kwa vile ilivyo, na hiyo ndio sababu pekee ya kumuita dada, sio kwamba labda dada kindugu au nini, hapana, ni dada kutokana na mheshimu. Yeah.
Waliopata shida kidogo unapenda kuambia nini?
Ni kitu cha kawaida kwa mimi kumuita msichana ama mwanamuziki mwenzangu dada, kwa sababu wengi tu hata Maua Sama anamwita dada, Vanessa anamwita dada, umeelewa? Yani hivyo huwa ndo naona jina rahisi ama lina deserve kumpa heshima mwanamke, dada yangu, dada, unajua hiyo naona iko poa. Na pia niliandika dada kwa sababu hata yeye alivyotuma cover yake alituma kakaangu, naomba unisaidie kupost hiyo. Unaona, so nikaona hapo hapo tu nikaona caption inakuwa dada. Sawa? Yeah.
Pengine watu walidhani labda utasema ex girlfriend na vitu vingine kama hivyo. Sawa.
Siwezi kusema ex kwa sababu hata yani uhusiano wetu sisi ulipita, alafu ukaja uhusiano mwingine na mtu mwingine ukapita. So hiyo ex yenyewe iko huko, unajua yani hivyo, alafu hatukuwa na mahusiano ya muda mrefu. Kwa hiyo yani mimi naona tu ni dada, inakuwa rahisi zaidi. Yeah.
Lako la mwisho unatuambia nini EastAfricaTV ENEWZ kuhusu na haya ambayo tunazungumza hapa? Na mimi nisingependa tena kuendelea kukuuliza maswali kama haya.
Langu la
Labda ushampata wa kumweka wazi tumfahamu kama shemeji yetu.
niko kwenye mahusiano mzee, hata hivyo vitu vyote vimetokea kwa bahati mbaya, vimetokea wakati niko kwenye mahusiano. Ya, siwezi kusema uongo, vimenikuta niko kwenye mahusiano yangu mengine, nilisha move on kwenye mahusiano mengine, kwa bahati mbaya pia hayakufanya vizuri, ni move on kwenye mahusiano mengine. Sasa unafikiria inaweza ikawa ni muda sahihi wa kuweka official au sio sahihi, lakini so far wacha hivi vitu vyote vipite, sitaki kumtia mtoto wa watu kwenye matatizo na nini, lakini niko kwenye mahusiano na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, nampenda sana, namuomba Mwenyezi Mungu atubariki tufike pale ambapo mimi napaona na napatazamia, sio? Kwa hiyo niko kwenye mahusiano kusema kweli wa Mwenyezi Mungu, na nampenda mtu nilokuwa naye sana sana. I'm proud to have her. Okay.
Mwambie dadako anachoweza, anavodeal na nangu anajichowesha. By the way, mwambie wenzako mnachoweza, by the way, mnavyopita njia zangu mnajichowesha.
Yes, tuendelee na ENEWZ. Tuko na miongoni mwa waigizaji maarufu wa filamu na maigizo Tanzania, Shamsa Ford, right?
Yes, bwana, tangu Shamsa Ford ameingia kwenye ndoa yeye pamoja na muuza nguo maarufu sana jijini Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Chidi Mapenzi. Kumekuwa kuna maneno mengi sana akiwa yanaongelewa huko mtaani. Mara oh, Shamsa amekaa kwenye ndoa muda mrefu lakini mpaka sasa hivi hamna mtoto. Mara oh, Chidi Mapenzi anamcheat Shamsa. Yaani vitu kibao vilikuwa vinazuka, right?
Yes, kwenye Friday Night Live amezungumza mengi, akasema kwamba alipata ujauzito hapo katikati kwenye ndoa yake, bahati mbaya ujauzito ukatoka.
Oh.
So tulimpa pole pia Shamsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi.
Oh.
Lakini pia kuhusiana na Rashidi kumcheat, alisema kwamba wanaume wengi wana cheat, wanaume wote wana cheat na inategemea ni ukubwa gani wa cheating au wa usaliti ambao ameufanya.
What a no. Yeah.
Leo kwenye ENEWZ anazungumza kuhusiana na jambo lingine kubwa ambalo limezunguka of course ndoa yao ni Chidi Mapenzi kufilisika. Watu wengi walisema oh, toka ameingia kwenye ndoa na Shamsa Ford, Chidi Mapenzi amepotea kwenye bata.
Na Shamsa.
Chidi Mapenzi hatumuoni tena akijitamba na vitu tofauti vya gharama ambavyo tulikuwa tunamuona na vimiliki kwenye maisha yake, kama magari, kama nguo, kama masaa, kama masimu.
Yeah.
Muona bana, safari za ajabu ajabu kwenye sehemu tofauti na issue zingine kama hizo.
Sasa hivi unaambiwa yuko da muda mrefu kinoma, yaani unaambiwa design kama amelikimbia jiji hivi.
Leo tuko na Shamsa Ford anazungumza kuhusiana na maisha ambayo anaishi na mume wake Chidi Mapenzi.
Kabla mjaoana kila mtu anakuwa na maisha yake. Mume wangu mimi ni mtu ambaye anajulikana mtu wa mjini, so maisha yake kabla ya ndoa alikuwa ni mtu ambaye yuko free kufanya kile anachokitaka, kama utumiaji wa hela ukuwa si sahihi, group of friends ambao hawana maana, wapo tu, ukute marafiki wote ndio kuta bado wanamwangalia yeye watoke, afanye ile life ya ujana, si unajua ile, kwa sababu hakuwa committed sehemu yoyote. So tulipoanza mimi na yeye kuna vitu vingi sana nikambadilisha. So la kwanza nikamwambia we need to live our lives, yani tuishi maisha yetu ambayo ya sisi kama sisi, si ya kuonesha watu kwamba tuna maisha haya wakati hatuna uwezo nayo. Na mimi nikamwambia mimi katika watu ambao nahisi umenifuatilia ndio maana ukaamua kuwa na mimi, sipendi show off. Yani huwa napenda kuishi maisha yangu halisi. Sina, sina, ninacho, ninacho. Kwa huwezi kujua siku ninacho au sina, huwezi kujua. So nikamwambia tuishi maisha yetu, tuangalie maisha mengine tuyaache. Kwa hiyo katika kuacha hivyo vitu vingine, watu ambao wanamjua Chidi ndio hapo mwingine anakuambia kafulia, kafanya nini hivyo. Mfano mzuri, saizi biashara unajua kila Mtanzania ameka ni ngumu sana. Duka la kwanza tulikuwa ambao ni kubwa, tulikuwa tunalipa kodi kubwa sana. Kwa hiyo unajikuta kile kinachoingia tofauti na kinachotoka.
Sasa je, utaendelea kufurahisha watu waonekana una duka kubwa mjini afu kinachoingia ni tofauti na likodi ni likubwa, au utaamua upange sehemu ndogo ambayo unajua ni nzuri, watu watapapapokea na watu watakuja kununua na tutachokiingiza ni kikubwa zaidi kinachotoka. So akakaa kafikiri ilikuwa ni ngumu kidogo kumshawishi kwa sababu alikuwa amezoea maisha yao, lakini mwisho wa siku tumeungana pamoja, akanisikiliza kama mkeo, kwa sababu mwenyewe pia namsikiliza. Tukahamia duka lingine. Kwa hapo tayari watu kafulia kamia duka lingine, si katoka kwenye duka kubwa. Kumbe watu wajui mipango mnaopanga ndani. Na ili kufika sehemu fulani lazima vitu fulani uviache, uvisawazishe ili muweze kufika sehemu fulani. Na mimi siwezi kusema eti mume wangu eti kafulia, hapana. Nikabadilisha system ya maisha, katoka kwenye ujana kaingia kwenye utu uzima, kwamba kafikiria vitu vingine alivyokuwa anavifanya havina maana, kawa na matumizi ya hela, kawa ni mtu mwenye kujibana, mtu mwenye kujitambua, mtu mzima, yani ule ujana kauacha. Kwa watu wengine ambao wamezoea Chidi wanamjua, unaona huyu Chidi atakuwa amefulia, mbona sasa hivi hatoki? Hatumuoni huku, kumbe kawa mtu mzima baada ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi Chidi hajafulia, ni mtu ambaye ameamua kubadilisha maisha yake, alikuwa mara kwanza kuja mengine. Ni fighter man kama mnavyomjua mume wangu, ni mtu ambaye si kama vijana wengine kujibweteka wasubiri mpaka wapate wanawake wakubwa wenye mahela wa you know, no. Mume wangu mimi ni fighter, mpiganaji kitambo, mniona mjua tangu hizo za Kariakoo, uza mifuko mpaka leo alipo, so you can see kwamba is a fighter man. So
Tunaweza tukasema amefanikiwa zaidi ama?
of course yes, mimi naona hicho kafanikiwa zaidi. Ingawa watu nje wanaweza kusema hajafanikiwa kwa sababu havioni, lakini mimi ambaye naishi naye ndani naona kiukweli namshukuru kumpata mwanaume.
Ye vipi? Mbona nistua hivyo? Napenda kulala ndani. Unanistua. Pole. Bwana usinishike wewe. Mwendawazimu. Au toka. Toka nenda kukafanya kazi zako. Unanichanganya bwana kujipumbavu. Ne wewe.
Yes, of course, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV katika Cheche. Leo tuko na Gigy Money na basically tumeingia mtaani baada ya kuona baadhi ya stories na trend kwenye mitandao ya kijamii. Gigy Money miongoni mwa wasanii maarufu wa Bongo Flava na Video Queens pia alijifungua hivi karibuni. Mama Myra anaitwa eh?
Anaitwa Mama Myra, mtoto wake anaitwa Myra.
Yes, Mama Myra alijifungua hivi karibuni na palikuwa pana story kwamba alitoka nje kabla ya 40, alimuonyesha mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii kabla ya zile siku 40 kupita. Lakini pia baadaye akaja akajielezea kwamba ugumu wa maisha unamfanya afanye hivyo, atoke nje akatafute pesa nini, kwa sababu ya maisha yake anayoishi na huyo baby daddy wake. Lakini hivi
Baby daddy wake anampa buku tu.
karibuni amemchoresha sana baby daddy wake kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwamba sio baba wa mtoto na pia hana pesa, anashindwa kutoa pesa za matumizi na issue zingine kama hizo.
Maskini.
Mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa ENEWZ wanazungumza leo kwenye Cheche.
Wanaume wamezidi, kama huyo mwanaume wa Gigy Money amemstiri, na baadhi ya wanaume wengi sana wanafanywa wanastiriwa na wanawake zao, afu mwisho wa siku mtu unamwacha kama alivyomwacha nani Moje, kumwacha Gigy Money kwenye mazingira kama yale, afu ukifikiria amezaa naye, bora angekupa hajazaa naye, kazaa naye mtoto. Mara nyingi wanavyofanyaga hivyo ni wanawake ndio wanachukuaga vitu vya ndani wanaondoka, sio wanaume.
Kipindi mnatafutana nyinyi wenyewe haukuanika kwenye mitandao ya kijamii wala kumwambia mtu yote kwamba nyinyi ni wazazi au nyinyi mnataka kuingia kwenye mahusiano. Sasa mwisho wa siku mnazinguana kidogo, mnaanza kuwekana kwenye mitandao ya kijamii, mara sijui huyu nilikuwa namnunulia tu ananiachia buku, mara sijui huyu alikuwa ananunulia, yani vile inakuwa haingii akilini.
Mwanzo mapenzi yao walipendana na wenyewe na pasipo kujua mtu alifanyiwa hivi alifanyiwa hivi. Kama hayo mambo ya kusema kama hana pesa mtoto sio wake, hiyo ni ilitakiwa iwe ni siri yao. Tuseme kiupande wengine kama wanawake hajafundwa.
Ikiwezekana amkamate amuingize ndani ndo atakoma, maana siku nyingine atatoka hapa tena kwa mwanamke mwingine maarufu, tena atamfanyia kama alivyomfanyia Gigy Money.
Kwa kitendo alichofanya Gigy Money, kikweli anamdhalilisha mmeo. Yaani kama mmeo kweli sijui nini wamezinguana, sio issue. Ile issue kwanza kuangalia nyinyi wenyewe mahusiano yenu mnatunza vipi. Hiyo issue ya kuwekana mitandaoni sijui nini, mimi naona haingii tu akilini yani.
Sasa hivi kuna vipimo vya DNA. Pia ikiwezekana kapime hata hiyo DNA.
Sio ni sababu ya kufanya upumbavu.
Of course, kama kawaida lazima nikukumbushe kuhusu kucheza Tatu Mzuka na kushinda kupitia bahati yako, kupitia simu yako ya mkononi, kupitia namba zako tatu za bahati. Unaweza ukabadilisha maisha yako, maisha ya ndugu zako, unaweza ukafanya mambo tofauti kwenye maisha yako kupitia Tatu Mzuka.
Bahati.
Cheza mara nyingi uwezavyo kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo, unatuma pesa yako kupitia kulipa bill na weka namba yako ya kampuni ambayo ni 555111. Kachagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo. Tatu Mzuka air day, air day, Monday mpaka Sunday kwenye Mzuka Jackpot, mamilioni ya pesa yanakusubiri wewe. Hii ni E-News ya EastAfricaTV, mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy K, Suri Baby, shout out sana kwao Maznat Saloon ambao wanapatikana pande za Mikocheni kwa Osama guys. Kama ukitaka muonekano fulani vi amazing, lakini pia wana darasa la kufundisha makeup. Hautakiwi ukae nyumbani ukiwa unasema kama mimi sina kazi ya kufanya, nenda pale kajifunze makeup, itakuwa fresh kabisa. Pia wanapamba maharusi, wana manicure, pedicure, massage, wana huduma nyingi sana kwa ajili yako. Unaweza pia ukawafollow Instagram, wanatumia Maznat Bridal, lakini pia unaweza ukafika katika saluni yao ambayo iko pande za Mikocheni kwa Osama. Pia shout out sana kwako wewe ambao umetake time yako na kutufuatilia ndani ya E-News. Mimi naitwa Suzy K, Sure Baby.
Yes, kama vipi, endelea kufuatilia, kutuma picha zako na video kupitia Hala 5. Asante sana kuzama E-News.
Hey, mambo vipi, ni aje? Karibu sana kwenye Halo 5. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Huyu hapa anaitwa Ashfaina, anasema akiwa pande za Mbagala, Halo 5 zake zimwende baba yake na mama yake bila kumsahau kaka zake wakiwa pande za Mbagala. Ujumbe anawapenda sana. Huyu mwingine ameweza kwa kusema mambo E-News, mimi namwambia po, anasema anaitwa Hansi Dali kutoka Moro Town. Anapenda sana show ya Kibabe, anampa hai dada yake Farida Benjamin wa Tabata Dar es Salaam na ndugu zake wengine wote wanaomfahamu. Anawaambia E-News ndio show ya kuitazama, anatupenda sana Suzy pamoja na Sam. Thank you so much. Huyu mwingine anaitwa Oliver Joshua Mburahati, anamsalimia Sam, Calvin, Omari na Auntie Suzy na Sam Misago na wapenda wote. Halo 5, asante sana. Mwah, mwah.